إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله حق تقاته وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أن من أعظم ما يخاف على العبد حاله بعد الطاعة، وخاصة بعد شهر رمضان. عباد الله، إن رمضان قد انقضى وانصرمت أيامه وانطوت لياليه، وبقي السؤال العظيم: كيف حالنا بعد رمضان؟ هل ازددنا قربا من الله أم رجعنا إلى ما كنا عليه من الغفلة والتقصير؟ Ndugu Muislam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza nawahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislam, kwa hakika Ramadhan imekwisha, siku zake zimepita na nyusiku zake vile vile zimeondoka. Imebakia maswali ambayo yafaa tuwe ni wenye kujiuliza. Kaifa haluna baada Ramadhan, hali yetu ikoje baada ya Ramadhan? Hal izdadna qurban min Allah, je, tumekaribia zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Am raja'na ila ma kunna alayhi min alghaflati wat-taqsir, ama tumeregea katika hali ile ile ambayo kwamba tuliokuwa nayo, kughafilika na kupuuza. Ndugu Muislamu, kwa hakika watu baada ya mwezi wa Ramadhan wako katika makundi tofauti tofauti. Alqismu alawwal, qaumun qabila Allahu minhum, watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewakubali. Fathabbatahum ala ta'ati, Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia thabat katika taa yake. Fahum ba'da Ramadhan ahsanu halan min qablihi, basi wao utaona baada ya mwezi wa Ramadhan wako katika hali nzuri kama vile walivyokuwa kabla Ramadhan na wakati wa Ramadhan na baada ya Ramadhan, utaona bali wamezidisha. Vipi? Wanahifadhi swala zao tena kwa jamaa nyuma ya imam, wanaendelea kusoma Qur'an kama vile walivyokuwa wakisoma Qur'an katika mwezi wa Ramadhan, vile alikuwa akisoma kwa siku juzu, juzu mbili, juzu tatu. Hata baada ya mwezi wa Ramadhan wanakuwa ni wenye kuendelea kusoma juzu kama zile. Vile vile wanajiepusha na maasi, yale maasi yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza wanajiepusha. Basi watu kama hawa ndio watu wa kundi la kwanza ambao waliofaulu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala amesema, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika waliosema Mola wetu mlezi ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakatengea wakawa na msimamo, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, alhadith alladhi rawa al-Bukhari wa Muslim, anasema ahabbu al-a'mali ila Allah, matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yanayompendekeza zaidi kwake yeye, adwamuha, ni yale yanayodumu, ni yale matendo yanayofanywa mara kwa mara. Yani Muislamu kabla Ramadhan alikuwa akitenda matendo mazuri, ndani ya Ramadhan akawa anatenda matendo mazuri, kisha baada ya Ramadhan akawa anadumu anaendelea kutenda matendo mazuri. Basi watu kama hawa wa Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda sana yale matendo yao, wa in qalla, hata kama ni machache. Kwa hivyo hawa ni qismul awwal, sampuli aina ya kwanza, hali za watu baada ya mwezi wa Ramadhan. Alqismu thani, ama sampuli aina ya pili ya watu baada ya mwezi wa Ramadhan, qaumun khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, ni watu ambao wamechanganya mema na wakachanganya na maovu. Fahum ba'da Ramadhan baina ta'ati wal ma'siyah, utawakuta watu kama hawa baada ya mwezi wa Ramadhan wako katika taa na hata vile vile wako katika kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Yuqassiruna ahyanan, baadhi wakati mwingine wanakuwa na upungufu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mwida ataswali, mara haswali, mwida anasoma Qur'an, mara hasomi Qur'an, atamsengenya huyu, atamtukana huyu, lakini kisha baadaye wayatubuna ahyanan, baadaye wanarudi nyuma, wanatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo watu kama hawa wanatarajiwa kupata kheri ikiwa watakuwa ni wakweli katika kutoba yao. Ndugu Muislamu, inna minan nasi man yuqassiruna ahyanan wa yatubuna ahyanan, hakika miongoni mwa watu wapo ambao wanaopunguza au wanaoteleza na kufanya maasi, na vile vile hapo hapo wakana wenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa utawaona wanaangukia katika kumasi Mwenyezi Mungu, wanaangukia katika madhambi, lakini baadaye nyoyo zao zinaamka, nyoyo zao zinaogopa, wakawa ni wenye kurudi kwa Mola wao, wakawa ni wenye kujutia, wakawa ni wenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala watu hawa amewasifu, anasema Wa akharuna i'tarafu bidhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an. Wa akharuna i'tarafu bidhunubihim, na wengine walikiri dhambi zao. Khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, wakachanganya vitendo vyema na vingine vitendo viovu. Mwenyezi Mungu anasema, lakini baada ya hapo wakawa wenye kurudi nyuma. Allah anasema asa Allahu an yatuba alaihim, basi asa Allah subhanahu wa ta'ala akapokea toba zao. Kwa hivyo hawa ni sampuli aina pili ya watu baada ya mwezi wa Ramadhan. Alqismu thalith, ama sampuli aina tatu, qaumun inqalabu ala aqabihim fataraku at-ta'a. Kuna watu ambao baada ya mwezi wa Ramadhan wamerudi kule kule walipotoka, wakawa ni wenye kupotea njia. Fataraku at-ta'a, wakawa ni wenye kuacha taa, wakawa ni wenye kuacha kuswali, wakagura swala. Walipokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhan walikuwa wakiswali mashallah khamsa salawat, lakini baada ya Ramadhan wakaigura swala, wakawa hawaswali tena. Ndani ya mwezi wa Ramadhan walikuwa wanaisoma Qur'an, lakini baada ya mwezi wa Ramadhan wakaigura Qur'an. Ndani ya mwezi wa Ramadhan walikuwa wakitoa sadaqat, lakini baada ya mwezi wa Ramadhan wakaacha kutoa sadaqat. Hawa ni wale ambao walikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhan wakimtii Allah subhanahu wa ta'ala, lakini baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhan wakawa ni wenye kurudi kule kule walipotoka. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akapiga mfano watu hawa, mfano ambao kwamba wa mwanamke ambaye ametajwa katika Suratul Nahli, mfano uliokuwa mzuri kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Allah anasema wala msiwe kama mwanamke ambaye anayefunga uzi wake baada ya kusha kumaliza kusokota uzi wake, ankatha, yani baada ushakuwa mgumu, kisha akaanza kufunua funua, ameufunga baada akaanza kufunua. Ndio ahlu tafsir wanatueleza kwamba mwanamke huyu alikuwa akiishi Maka na alikuwa akijulikana jina lake kama Raitata binti Saad au kwa majina mengine tofauti tofauti. Mwanamke huyu ulama tafsir watueleza kuwa alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba ako na upungufu wa akili, lakini Allah alimpatia kipawa cha kusuka uzi au anasuka zile kamba za mti wa mtende, akianza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yani mtu hata akipita atasema mashallah, huyu ako na kipawa katika kule kufunga kwake ule uzi kama ule. Lakini inapofika tu jioni, mwanamke kama huyu anaanza kufungua, anaofungua yote. Sasa huu mfano kama huu, ndugu Muislamu, inakuwa ndio kama wale ambao waliokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhan walikuwa wamejitahidi sana katika kuswali, katika kusoma Qur'an, katika kutoa sadaqat, katika kumtaja Allah, katika kufanya toa tofauti tofauti, lakini baada ya kumalizika Ramadhan wakawa ni wenye kuyaporomosha amali zao zote, wakarudi kule kule walipotoka. Ndugu Muislamu, kuwa na thabati baada ya mwezi wa Ramadhan yahtaju ila asbab, inahitaji baadhi ya sababu. Kuna sababu fulani ukishikamana nazo hizi kuanzia sahihi mpaka itakapokuja Ramadhan nyingine, ukashikamana na haya mambo, basi utakuwa na thabati na utakuwa katika wale miongoni mwa watu wenye istiqama. Miongoni mwa mambo ambayo yataweza kutusaidia kuwa na istiqama, kuwa na thabati, jambo la kwanza ni almuhafadhatu ala salah, kuhifadhi swala zetu. Ndugu Muislamu, miongoni mwa Ibada kubwa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhisha baada ya tauhid ni as-sala, kwani swala ndiyo msingi wa dini. Swala ndiyo mafungamano baina yetu sisi waja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na swala ndiyo jambo la kwanza ambalo mja atakwenda kuhesabiwa siku ya Kiyama. Ndugu Muislamu, swala ni nuru ya moyo. Swala inaleta raha ndani ya nyoyo zetu. Swala ndio ni sababu yetu sisi kusamehewa madhambi yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala inazuilia mambo machafu na maovu. Kwa hivyo yule ambaye kwamba atahifadhi swala yake, basi Allah vile vile atamhifadhi. Lakini yule ambaye ataipuuza swala yake, basi na Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile atamwachilia, hatomwangalia mtu kama huyo. Kwa hivyo ukitaka kuwa na thabati katika dini, shikamana na swala, khasatan bil jamaa, nyuma ya imam. Ndugu Muislamu, na miongoni mwa sababu ambazo zitakazokutufanya sisi kuwa na thabati katika dini baada ya mwezi wa Ramadhan, mulazamatul Quran, kushikamana na Quran. Katika jambo kubwa ambalo litamkurubisha mja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile ni mtu kushikamana na kitabu cha Allah, kushikamana na Quran, kitabu ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiteremsha. Ndani yake kuna nur, kuna mwangaza, ndani yake kuna huda, kuna uongofu, ndani yake kuna rahmatul lil alamin, kuna rehma kwa ulimwengu mzima. Ndugu Muislamu, hakika hii Quran sio kitabu ambacho tu kinasoma peke yake, bali ndani yake kuna mfumo wa maisha yetu ambao kwamba tunaishi ndani yake. Katika hii Quran tunapata mwangaza katika nyoyo zetu. Katika hii Quran tunapata shifa katika vifua vyetu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Quran inawaongoza kwenye yale yaliyonyoka kabisa. Na huku kushikamana na Quran inamaanisha kuwa kwanza ni kuisoma tilawatahu, pili watadabbura, kuizingatia Quran, tatu walamalu bihi, na nne wad'awatu ilayhi. Kwa hivyo mtu hawezi akawa ni miongoni mwa watu wa Quran mpaka shikamane na haya mambo manne. Kwanza ni kuisoma Quran, pili kuizingatia Quran, tatu kuifanyia kazi Quran, na nne kuilingania hii Quran. Utakapofanya hivyo, basi utaingia katika wale miongoni mwa ahlul Quran. Ndugu Muislamu, kujilazimisha kushikamana na Quran basi inamfanya mja kuwa na utulivu ndani ya moyo, na kifua chake Allah Subhanahu wa Ta'ala anakipanua. Yani vipi? Allah anaondoa shida ndani ya moyo wake, Allah anaondoa huzuni ndani ya moyo wake, na hata katika uhai wake Allah anatilia baraka kwa kule kuisoma hii Quran. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, jua na kutanabahi ya kwamba huku kumtaja Mwenyezi Mungu, kumkumbuka Mwenyezi Mungu, basi nyoyo hutulia. Ndugu Muislamu, kama vile tulivyokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhan tukiwa tunasoma Quran, tumejiwekea time fulani tunasoma, time fulani leo nitasoma juzu, juzu mbili, juzu tatu, yani kila vile vile umejiwekea, basi atakikana vile vile hata baada ya Ramadhan ujiwekee vile vile. Anza leo, kuanzia leo anza, tukiwa tuko katika tarehe 1 ya mwezi wa Shawwal. Ndugu Muislamu, na miongoni mwa sababu ambazo zitakazotufanya sisi kuwa na thabati Baada ya mwezi wa Ramadhan ni at-tauba ad-daima, kutubia kila wakati, kutubia kila wakati. Ndugu Muislamu, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni njia ya kuokoka. Kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mlango wa kufaulu. Ndugu Muislamu, kutubia ni tabia ambayo kwamba waliokuwa nao watu wema waliotangulia. Anazidi kuwa karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapotenda dhambi analeta istighfar kwa Allah Subhanahu. Hakuna mola mwingine ambaye kwamba atakayemsamehe madhambi yake isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, watubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun, natubieni nyote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Waqala subhanahu yuhibbu at-tawwabin, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale wenye kutubia, wa yuhibbu al-mutatahhirin, na anapenda wale ambao kwamba wanaopenda usafi. Ndugu Muislamu, kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sio mtu anatubia tu mara moja. Hii ni ibada ambayo Muislamu anatakiwa aifanye mara kwa mara. Muislamu anatakiwa awe mwenye kushikamana na kutubia usiku na mchana, kila wakati, akiwa katika siri, hakuna mtu yoyote, kwa peke yake atubie kwa Allah. Hata akiwa kwa dhahiri, akiwa mbele za watu pia atubie kwa Allah. Hivi ndivyo mu'min anatakiwa. Ndugu Muislamu, na kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatakiwa Muislamu ajutie lile dhambi ambalo kwamba alilolifanya. Pili, awe ni mwenye kuliacha kabisa dhambi lile alilokuwa alikilifanya. Tatu, aazimia kwamba hatolirudia tena dhambi kama lile. Na ikiwa kutakuwa kuna mafungamano baina yake yeye na Muislamu mwenzake, haki amechukua haki ya mja mwenzake, basi tauba yake ile kusamehewa ni mpaka arudishe haki kama ile. Ndugu Muislamu, Shaitan anaenda mbio, anaenda mbio ili usitubie. Usiwe ni mwenye kukata tamaa. Unarudi kwa Allah kila wakati, unamwomba Mwenyezi Mungu akusamehe, watubia kwa Allah, muda usharudi tena, ushafanya dhambi. Unatubia kwa Allah, muda ushafanya tena. Unatubia kwa Allah, muda ushafanya tena. Lakini shaitan utakuta anakaa karibu nawe, anakwambia sasa wewe angalia, unamchezea shere Mwenyezi Mungu. Saa zote wewe unatubia, unafanya dhambi alafu wewe unatubia. Lakini kumbuka aya ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Sema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia, aambia ummati wake, ya ibadi alladhina asrafu, enyi ambao kwamba mliojidhulumu nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe dhambi zote. Kwa hivyo unapotubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha baadaye ukaja ukaingia tena katika kumaasi Mwenyezi Mungu, lakini baadaye ukajutia kwa nini, kwa nini, lakini unatubia toba kweli kweli, endelea kutubia, endelea kutubia. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Ndugu Muislamu, na miongoni mwa mambo ambayo yataweza kutupatia thabati baada ya mwezi huu wa Ramadhan ni siyamu nawafil, kufunga somu za sunna. Kwa hakika miongoni mwa milango ambayo mja anajikurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu kufunga somu za sunna. Kufunga somu za sunna ilikuwa ni tabia ya watu wema. Kufunga somu za sunna ndiyo ni ufunguo Unaoleta mapenzi baina ya mja na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufunga somo za sunna sio tu mtu anafunga akaacha kula akaacha kunywa, bali kufunga somo za sunna vile vile inatupatia malezi katika nyoyo zetu, inasafisha nyoyo zetu kutokamana na maovu, na hata vile vile inazoezesha roho zetu kusubiri kama vile tulivyokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithul Qudsi, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, na mja wangu huendelea kujikurubisha kwangu kwa ibada za sunna, hatta uhibba, mpaka ninampenda. Ndugu Muislamu, miongoni mwa somo za sunna ni mtu kufunga siku ya Jumatatu, siku ya Alhamis, kufunga ayyamul bayd, siku nyeupe, tarehe 13, 14, 15 ya kila mwezi wa Kiislamu, kufunga Tasua na Ashura tarehe 9 na tarehe 10 ya mwezi wa Muharram, kufunga siku ya Arafa, na hata vile vile kufunga sittu min Shawwal, kufunga siku 6 za mwezi wa Shawwal. Na Muislamu anaweza funga ile baada tu ashakula Idi tarehe 1 ya mwezi wa Shawwal, akawa ni mwenye kufunga tarehe 2 mpaka tarehe 7, siku 6 kwa mfuatilizo. Au vile vile anaweza kufunga katika mwezi huu wa Shawwal hata kama mbali mbali, lakini bora zaidi Muislamu akawa ni mwenye kufunga hizi siku 6. Baada ya kufunga tarehe 1 akawa ni mwenye kuendelea na kufunga siku 6 za mwezi wa Shawwal. Ndugu Muislamu, na miongoni mwa sababu ambazo zitakazo kutupatia thabat baada ya mwezi wa Ramadhan ni suhbatu salihin, kushikamana na rafiki wazuri. Wallahi, kushikamana na rafiki mwema, huyo rafiki atakusaidia kukuingiza katika janna. Kwa hivyo miongoni mwa neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemneemeshea mja wake, na miongoni mwa sababu ambazo mja ataweza kupata thabat na jambo ambalo litaweza kumsaidia yeye katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ni kushikamana na rafiki mwema, rafiki mzuri. Ndugu Muislamu, hakika mwanadamu yeye akiwa peke yake ni dhaifu, lakini akiwa na ndugu zake, akishikamana na ndugu zake, anakuwa ni mwenye kuwa na nguvu. Kwa hivyo vile vile Muislamu atakapoketi na wema, watu wema, ataweza kujifunza tabia njema, ataweza kufuata vitendo vyao vizuri, na hata vile vile akishikamana na rafiki mwema ataweza kumkumbusha kesho akhira. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum, na isubirishe nafsi yako pamoja na wale wanaomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha, asubuhi na jioni, hali ya kuwa wanataka radhi yake. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam vile vile anasema, almar'u ala dini khalili, mtu huwa juu ya dini ya mwenendo wa yule rafiki yake, yule rafiki wa karibu yake. Basi ndio Mtume akasema, falyanzur ahadukum man yukhalil, basi kila mmoja wenu aangalie ni nani anayefanya urafiki naye. Kwa hivyo utakapofuatana na rafiki mwema atakuinua, utapata cheo, utapata hadhi kwa watu. Na utakaposhikamana na rafiki mwovu atakuangusha hapa duniani na hata kesho akhira. Kwa sababu gani? Kwa sababu moyo unaathirika na yule unayekaa naye, yule unayefuatana naye.
Kwa hivyo ukifuatana na mtu ambaye ni mtu wa kheri, na wewe utakumbuka mambo ya kheri, na wewe pia utakuwa katika wale watu wa kheri. Na ukifuatana na watu ambao walioghafilika, hata na wewe utajisahau. Ndipo pale ukifuatana na mtu mwema utakumbuka kuswali, utakumbuka kusoma Qur'an, utakumbuka kumtaja Mwenyezi Mungu, utakumbuka kumswalia Mtume, utakumbuka kufanya ibada tofauti tofauti. Na utakapofuatana na mtu ambaye hamkumbuki Allah, ameghafilika, na wewe pia utaghafilika. Hutakuwa ni mwenye kukumbuka kuswali, hutakuwa ni mwenye kukumbuka kusoma Qur'an, hutakuwa ni mwenye kukumbuka kumtaja Mwenyezi Mungu, hutakuwa ni mwenye kukumbuka kufanya toa, bali wewe utakuwa ni mwenye kukumbuka tu kufanya yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala haridhiki nayo. Ndugu Muislamu, angalia ni mashababu wangapi ambao waliokuwa na istiqama baada ya kuwa walighafilika kabla Ramadhan, walikuwa wameghafilika, lakini baada kuingia mwezi wa Ramadhan waliposhikamana na watu wema na watu wazuri, utawakuta sahihi wameshikamana na dini. Na vile vile angalieni wale wale ambao waliokuwa kabla Ramadhan na ndani ya Ramadhan wakashikana na marafiki ambao hawakuwa ni wenye kuelekeza katika mambo mazuri, marafiki ambao walioghafilika, na utawakuta hata baada ya Ramadhan vile vile wameendelea kuwa katika ghafla. Ndugu Muislamu, utakapofuatana na mtu mwema, ndipo hata watu pia wakikuona wanakuona wewe ni mtu wa swala, wanakuona wewe ni mtu wa Qur'an, wanakuona wewe ni mtu wa kumtaja Mwenyezi Mungu, wanakuona wewe ni mtu wa kushikamana na msikiti. Na hata vile vile ukifuatana na mtu mwovu, watu wakikuona wewe wanakuona wewe ni mtu pengine wa kula marungi, wakikuona wanakuona wewe ni mtu wa kula mogokaa, wakikuona wewe ni mtu ambaye wa kuingilia mambo ambayo kwamba sio kuhusu wewe. Ikiwa hata kama unataka kumuasi Mwenyezi Mungu, unataka kula marungi, usile mbele za watu, tafuta mahali basi. Wewe unakuona wewe tu ni mtu wa kula marungi, au anakuona tu wewe ni mtu wa kula mogokaa, au anakuona wewe ni mtu wa kuvuta sigara, wa kusoma Qur'an, kumtaja Mwenyezi Mungu. Watu tu wakikuona wanamkumbuka Mwenyezi Mungu, watu tu wakikuona wanakumbuka kuswali, watu tu wakikuona wanakumbuka kusoma Qur'an. Hivi ndivyo anapotakikana Muislamu awe ni mwenye kushikamana na watu wema. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrut tawwabur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Qala Allah ta'ala inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu Muislamu, tukumbukeni ya kwamba anna al-a'mala bil khawatim, matendo huhesabiwa mwisho wake. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kama vile alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith alladhi rawa al-Bukhari, asema innamal a'malu bil khawatim, hakika matendo huhesabiwa mwisho wake. Kwa hivyo tusiwe miongoni mwa wale ambao walikuwa wakifanya vizuri, wakifanya wema katika mwezi wa Ramadhan, kisha baada ya mwezi wa Ramadhan tukawa wenye kufanya maovu, bali tuwe katika wale ambao kwamba watakaokuwa na thabati mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapotukutanisha. Ibadallah, qala Allah ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma 'anil khulafa'il arba' minhum Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa jami'i sahabati ridwanullahi alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal muslimin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'daka a'da' ad-din. Allahumma lakal hamdu kama hadaytana li siyami Ramadhana wa qiyamihi وبلغتنا ختامه بمنك وفضلك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا، وتقبل منا صالح الأعمال، واجعلنا من الفائزين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعل آخر عهدنا برمضان، وأعهده علينا سنين عديدة ونحن في صحة وعافية وإيمان، واجعلنا فيه من المقبولين. اللهم ثبتنا بعد رمضان على الطاعة، ولا تجعلنا من الذين نقضوا غزلهم من بعد قوة، واجعل حالنا بعده خيرا من حالنا قبله. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل، واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم، ولا تجعل فيها لأحد غيرك شيئا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، واغفر لنا ذنوبنا كلها كلها، دقها وجلها، وأولها وآخرها، سرها وعلانيتها. اللهم أصلح قلوبنا وزك نفوسنا واهدنا لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق، وألف بين قلوبهم، وارفع عنهم البلاء والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.